Asanteni. Naomba pia nitoe shukrani zangu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Bodi ya Ligi na Baraza la Michezo. Ninatoa heshima na shukrani kwa wazee wetu wa Simba, wachezaji wa zamani na viongozi waliopita kwa kujenga msingi imara wa klabu yetu. Pamoja na hayo, ninapenda pia kushukuru uongozi uliopita kwa mchango wake na ninatoa pongezi kwa uongozi mpya kwa kujitoa kwao kuendeleza mafanikio ya Simba Sports Club. Leo ni siku ya heshima kwa Simba Sports Club. Tunakutana kusherekea mafanikio yetu na kuangalia mbele kwa matumaini makubwa sana. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo kama rais wa taasisi hii tukufu. Safari yetu pamoja ya miaka 7 iliyopita imeimarisha umoja wetu, imeleta fahari na mafanikio makubwa katika klabu yetu. Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye! Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi 3 iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu ni muhimu katika safari hii. Tushirikiane na tujenge Simba ya kesho. Simba oye! Ubaya? This is Kama mnavyoona kwenye picha zilizo nyuma yangu, hizi ni ramani mpya za Mo Simba Arena. Mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu ya baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini. Simba oye! Simba oye! Haya yote yatatusaidia kuiweka Simba na soka la Tanzania kwenye ramani ya dunia. Ili kufanikisha yote haya, tunasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Tuko katika hatua za mwisho na ni muhimu kuelewa kuwa ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa. Ni ngumu kuweza kuanza huu ujenzi bila mchakato kutokukamilika. Mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaendelea vizuri, hasa baada ya kufanyia marekebisho ya katiba ya klabu mapema Januari mwaka huu. Sasa tupo katika hatua muhimu ambapo katiba ya bodi ya wadhamini leo inapendekezwa na tunatarajia kupata ridhaa yenu waheshimiwa na wanachama. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo mkataba wa ubia kati ya Simba Sports Club na mwekezaji ili kufikia malengo makubwa yaliyo mbele yetu. Mimi na imani kubwa sana, huu mchakato umechukua miaka 7, tumefika mwisho na tutamaliza na Mungu atatujalia, tutafanya na tutajenga Simba yetu mpya. Simba oye! Tukishirikiana tunaweza kuunda Simba ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana kimataifa na kuleta fahari kwa wanasimba wote. Tunaweza kujenga msingi wa Simba ambao utatua ubingwa wa klabu bora Afrika. Maono hayo sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa. Kwa pamoja tunaijenga Simba ya kesho. Mimi nakumbuka miaka 7 iliyopita waandishi wa habari walikuwa wananiuliza, Mo, je, shabaha yako ni nini kwa Simba Sports Club? Mimi nimemwambia kwamba shabaha yangu Simba ishinde Africa Champions League. Huko nyuma watu walikuwa wanacheka, labda walikuwa wanafikiria huyu Mo sijui ameingiliwa mwandazimu sijui nini, lakini tumefika kwenye quarter finals mara 5. Tumepiga hatua kubwa. Kwa hivyo mimi na imani sana jamani, tukishirikiana kushinda tuzo la Africa Champions League tunaweza. Simba oye! Nahitimisha.
Wanachama wote. Kama tunavyofahamu, klabu yetu ina wanachama zaidi ya 18,000 na kadhalika. Sasa si rahisi kila mmoja kuingia ndani ya hiyo. Kwa hiyo tumeunda chombo ambacho ndo katiba yake leo tunaifanyia marekebisho ili kiwe sambamba na matakwa yaliyowekwa na serikali. Lakini zaidi ya hapo, leo tutatoa mapendekezo kwa ajili ya kupata mjumbe mmoja wa bodi ambaye amefariki, mzee wetu Abdul Wahab. Kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu, maarufu sana, alikuwa anaitwa Maziwa. Kwenye hili nitasema wazee wanafahamu na ndio ukweli ambao upo, umeandikwa na utaendelea kuzungumzwa. Huyu Abdul Wahab ni mmoja kati ya wapigania uhuru maarufu katika nchi yetu. Gari yake yeye ndiyo iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kufanya shughuli za kupigania uhuru. Alitoa gari yake, na hiyo gari kwa taarifa nilionao mpaka leo ipo katika makumbusho kwa ajili ya kuhifadhi historia. Na kuna watu ambao wanajisifia sana, sisi ndio tumepigania uhuru. Tumesoma vitabu vya historia vinasema kwamba klabu yao wao ilikuwa inaongozwa na watu malofa. Waliwezaje kusaidia kupigania uhuru wa nchi? Simba ilibeba watu wote ambao walikuwa ni well off. Tunazungumzia kina Sykes, tunazungumzia kina Rupia, tunazungumzia kina Mzee Kawawa. Hawa ni watu ambao walikuwa wana jitihada za mwanzo kabisa kutoa fedha na gharama za kupigania uhuru. Alafu unawezaje kusema jitihada za uhuru ulipigania wewe peke yako?
Kwanza ulikuwa wapi? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushikamana, tuwaombee wazee wetu hawa ambao wamefanya jitihada kubwa katika kujenga misingi ya klabu yetu, lakini kuitetea nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana, tutafikia mapendekezo ya mtu ambaye atashika nafasi hiyo, na mwenyekiti wetu wa kamati inayosimamia mambo ya sheria Dr. Kita atakuja hapa baada yangu mimi kuja kueleza maudhui na namna ambavyo huo muswada utakavyokuwa. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa klabu amesema kwamba tunafikia hatua za mwisho kupata mabadiliko ili kuweka mfumo wa kisasa katika uendeshaji wa klabu. Lakini mabadiliko ya aina yoyote utakayoyafikiria lazima yawe na maumivu, baadaye yatakupa raha. Hata ukila chakula wakati mwingine unaweza usijisikie vizuri, lakini kishakaa na mabadiliko mengine yakitokea vile vile kwenye kutoa hicho chakula vile vile yanaleta maumivu. Kwa hiyo nidhani kwamba tuvumilie tuweze kumaliza haya mambo yote kwa pamoja. Ndugu zangu, dada yangu Somoe amesema kwamba kuna mabadiliko makubwa katika utendaji wa timu za wanawake. Chachu kubwa ipo. Timu yetu imeshiriki mashindano ya kanda hii ya CECAFA, hatukufanikiwa, tumetolewa kwenye nusu fainali, lakini kutolewa kwenye mashindano hayo kunatupa nafasi ya kujifunza na kujiimarisha zaidi na kuweka vizuri yale mambo ambayo yanaleta mapungufu. Timu yetu ya vijana tutaendelea kuimarisha kwa mipango hii ambayo imeelezewa hapo awali na mengine tutakuja kuisema hapo baadaye. Tutajenga mifumo na misingi mizuri ya miundombinu ambayo itaweza kutufikisha pale ambapo tunakusudia. Ndugu zangu, nataka nigusie moja kwamba kuna maamuzi ambayo yalifikiwa na mkutano mkuu uliopita kuhusu usajili wa wanachama, maboresho ya haki za wanachama na kadhalika, uchaguzi wa matawi na maeneo mengine ya muhimu ambayo yamesemwa yatasimamiwa na yatazingatiwa kipindi kifupi kijacho, kwa maana kwamba tutamtangaza mkurugenzi wetu wa wanachama na hiyo kazi itaanza mara moja ili chaguzi nchi nzima ziweze kushika nafasi yake. Sitaki kutia neno katika eneo la miundombinu kwa sababu mwenyekiti wetu wa bodi ameshasema. Kwa hiyo nibakize tukusema kwamba sisi bodi na viongozi wenzangu ambao mmetupa dhamana tutaunga mkono jitihada zote na kuweka sawasawa. Najua kabisa management na timu yetu ya wataalamu pamoja na wataalamu wa serikali tunashauriana namna ya kuweza kukamilisha na utekelezaji wa miradi hiyo kwa haraka ambayo tayari mingine imekwisha anza. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, nishukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla wametupa ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu, tunasafiri na timu yetu tunakwenda katika nchi mbalimbali. Hakuna mahala ambapo tumefika ubalozi, hata kama hatuna ofisi ya ubalozi pale, lakini wanakuja maafisa na mabalozi wenyewe kuja kuungana na sisi katika kufanikisha jitihada za Simba kuipigania bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini kipekee kabisa tuwapongeze serikali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.